Ni siku nyingine Mungu kaifanya kwa ajili yetu na ni heshima kwa Mungu pia. Chukua Biblia, mahali pa kuandikia. Siku ya leo mpe nafasi mama aweze kusimama atuletee neno la Mungu. Mama yetu. Jamani, makofi kwa Yesu wakati anakuja. Makofi kwa Yesu. Asante sana, Mungu awabariki. Karibu sana. Asante sana.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama una furaha ya Kristo basi mshangilie Bwana. Haleluya. Ongeza makofi mengi tena mbele za Bwana. Haleluya. Amina. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Amenipa neema na nafasi na kibali siku ya leo kuweza kusimama mbele yenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikwambie tu kwamba kaa tayari kukutana na Mungu jioni ya leo, na Mungu yupo tayari kukuhudumia jioni ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haujaja bure nyumbani mwa Bwana na wala hujaacha mambo yako bure, ila umekuja kumwabudu Mungu na lazima Mungu aweze kukuhudumia jioni ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Basi naomba kabla sijaendelea na kingine, naomba niweze kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mtakatifu, Mungu mkuu mwenye nguvu, ninakuinua, ninakutukuza Kristo. Ninasema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa watoto wako. Tumeingia nyumbani mwako kukuabudu, tumekusifu, tumekutukuza Kristo. Hasa ni wakati huu tena ambao tunaenda kulisikia neno lako. Baba, ninaomba useme nasi watoto wako, naomba utuhudumie. Jehova, naomba sema na watoto wako hawa, wana kiu na shauku ya kukusikia wewe Mungu unasema nini juu ya maisha yao. Naomba sasa wakati huu Bwana useme nao. Kwa jina la Yesu, nami najiweka chini ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Naomba unitumie sasa upendavyo. Kwa jina la Mwanao Yesu Kristo Mwokozi naomba na kushukuru. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Basi kwa wakati huu tunaenda kujifunza somo linalosema maombi. Kichwa cha somo ambacho kinasema maombi ni kichwa ambacho kina herufi ndogo lakini kimebeba nguvu nyingi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maombi ni nini? Jambo la kwanza, maombi ni mazungumzo au ni maombi ni mazungumzo au ni kuzungumza mtu na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maombi ni mazungumzo au ni kuzungumza na Mungu. Yeremia 33 mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumesoma katika kitabu hiki cha Yeremia, anasema niite nami nitakuitikia. Tena tena anasema kwamba nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana nimesema kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Na ndio maana Mungu anatoa wito, anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Naposema ni mazungumzo, huwezi kuzungumza ukiwa peke yako. Ni lazima kuwe na watu wa aina mbili. Na ndio maana hapa anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, kwa sababu anajua lazima awepo anayeita na lazima awepo anayeitikia. Ni lazima awepo anayesema na ni lazima awepo anayesikiliza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana Mungu anasema kwamba niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo ni wito wa Mungu, anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Nimesema kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ndio maana Mungu anasema kwamba niite nami nitakuitikia. Kwa Mungu anaona kwamba sisi wanadamu, ili tuweze kupata juu ya mahitaji yetu tunayoyahitaji mbele za Mungu, ni lazima jambo la kwanza tuite. Huwezi kwenda kwenye maombi ukakaa kimya kama bubu. Mungu hawezi kukusikiliza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kumbe, ili uweze kusikilizwa ni lazima kwanza kile kilichomo ndani ya moyo wako ukitamke. Kile kilichomo Ndani ya moyo wako ukiseme, na baada ya kukisema, na ni lazima kuwepo na mtu mwenye kusikiliza ambaye unajua huyo nikimweleza shida yangu ana uwezo wa kuisikiliza, huyu nikimweleza hitaji langu ana uwezo wa kunipa majibu ya yale ninayohitaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ndio maana Mungu anatoa wito kwamba niite nami nitakuitikia, lakini pia anasema baada ya kuita na Mungu kutuitikia, anasema atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni baada ya kufanya nini? Kuita. Huwezi ukamkuta mtu amekaa kwenye maombi kimya, haongei. Yesu libarikiwe. Lakini mtu yoyote, na ndio maana anapoingia nyumbani mwa Bwana kusema naenda kuomba, ni lazima utoe sauti. Na ndio maana Mungu anasema paza sauti yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema paza nini sauti yako ili Mungu aweze kukusikia. Kwa maombi ni mazungumzo ambayo huwezi kukaa kimya, ni lazima uwe na mtu mwenye kusemezana, uwe na mtu ambaye anaweza kukusikiliza. Lakini pia huwa tunaangalia hata kama ni shida ya kawaida, unaangalia ni mtu yupi, hata kama nina hitaji langu nitakayeenda kumweleza akanisikiliza shida yangu. Hatuendi ovyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika mahitaji tu ya kawaida, nina shida na kitu fulani, kwa ni lazima kwanza akili ifikiri, ni lazima kwanza nitafakari. Je, yule mtu nitakayeenda kumwendea ana uwezo wa kunipa juu ya hitaji langu? Ndipo unapokuta unapata nguvu na msukumo wa kwenda kumweleza yule mtu shida yako, na unakuta tayari anakusikiliza na kukutekelezea juu ya hitaji lako. Sasa ndivyo na Mungu anavyotaka sisi kama watoto wake, sisi kama watu ambao tunaye Mungu, anasema njooni tusemezane. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kumbe maombi ni hitaji ambalo Mungu anataka kwanza kutoka kwetu ili tuweze kuzungumza na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa, maombi ni ya muhimu juu yetu. Lakini pia nasema maombi ni kusemezana na Mungu. Mungu husikia, usikiliza pale unapoeleza, lakini pia maombi ni maelezo ambayo Mungu anaweza kukupa wewe, kukupa maelekezo juu ya kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwa wakati huo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana nimesema ni mazungumzo ya aina pande zote mbili. Kuna wakati mwingine Mungu anazungumza na mtu kumpa maelekezo juu ya kitu fulani ambacho Mungu anatamani kifanyike. Lakini pia maombi ni maelezo ambayo mtu anayakuwa nayo moyoni kuweza kumweleza Mungu ili aweze kumtendea na kumtimizia juu ya kile anachokitaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa maombi ni mahusiano ambayo ni lazima kuwe na mahusiano pande zote mbili, Mungu na mtu. Lakini pia naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Naomba aliyepata naweza akanisomea kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni Mungu anasema kwamba njoni tusemezane. Bado ni Mungu anasema kwamba njoni tusemezane. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba nisome, anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bado ni Mungu anasema kwamba njoni tusemezane. Kwa kama nilivyosema kwamba maombi ni mazungumzo, na bado Mungu anahitaji kwamba mtu yoyote anayempenda Mungu ni lazima akae katika ukaribu wa kusemezana na Mungu. Mtu yoyote anayemwamini Kristo, mtu yoyote anayempenda Mungu ni lazima akae karibu na Mungu kusemezana naye. Ni sawa na mtu anayempenda, huwezi kukaa kimya bila kuzungumza naye. Tunasema hapo hapana maelewano. Lakini mtu yote anayeelewana na mtu ambaye amekaa naye karibu, ni lazima kuwe na mazungumzo pande zote mbili. Hakuna mtu anaweza kukaa kimya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni vitu tu vya kawaida katika maisha ya kawaida ya kibinadamu. Mtu yoyote unayempenda, mtu yoyote ambaye yuko ndani ya moyo wako, huwezi kunyamazia kimya siku nzima ikaisha bila kuzungumza naye. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ndani ya moyo kunakuwa na shauku ya kutaka Naye ili kupata kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Ndivyo ilivyo hata Mungu. Mungu hauwezi kumnyamazia wala huwezi kukaa naye kimya usipotaka kuzungumza naye, kwa sababu ni Mungu ambaye yuko ndani ya moyo wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hata sisi watu ambao tumeokoka, tunaye Mungu katikati ya maisha yetu, tunahitaji kuomba kila siku, na ndio maana Mungu anasema ombeni bila kukoma, ombeni kila siku, kwa sababu Mungu anatamani kuwa na mazungumzo kati ya mtu anayempenda ambaye ni wewe na mimi, lakini pia na Mungu aliye mbinguni tunayempenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa tunahitaji kukaa katika maombi. Tusiwe ni watu wenye kunyamaza mbele za Mungu kila siku. Tuwe ni watu wenye kumwomba Mungu kila itwapo leo, kwa sababu Mungu ndio shauku ya Mungu. Ndio maana anasema njoni tusemezane, kwa sababu Mungu anatamani kuona kila mtu anasemezana pamoja na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu anatamani kuona kila mtu anakaa mbele za Bwana kusemezana na Bwana. Kwa mtu wa Mungu uliyepo mahali hapa, Mungu anatutaka, na ndio maana anasema njoni. Njoni ni kutaka mtu aliye mbali aje akukaribie ili aweze kusemezana na wewe. Kwa hata mtu wa Mungu uliyepo mahali hapa, Mungu anatutaka tusemezane naye. Naomba jenga shauku ndani ya moyo wako, siku isipite bila kusemezana na Mungu, kwa sababu Mungu anataka tusemezane pamoja naye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuweke mfano tu katika maisha ya kawaida. Kwa mtu unayempenda haiwezi kupita siku usisemezane naye. Tuweke tu mfano, mume wangu akiwa mbali na mimi, haiwezi kapita siku nisimpigie simu kujulia hali yake, kwa sababu ni mtu ninayempenda. Sasa Mungu ni zaidi ya mume wangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hata Mungu naye ni zaidi ya mume wako, kama vile ambavyo unakuwa na shauku ya kutaka kujua hali ya ndugu yako yule unayempenda ambaye ametawala ndani ya moyo wako. Unatamani uzungumze naye, unatamani ujue hali yake. Sasa ndivyo na Mungu naye anavyotamani, na ndio maana anasema njoni tusemezane, kwa sababu Mungu shauku yake na kiu yake ni kuona wale watu anaowapenda, akae karibu naye, azungumze nao, wale watu ambao wako ndani ya moyo wake, anatamani asemezane pamoja nao, abadilishane mawazo naye, aweze kutoa kile kilichomo ndani yake kuwapa watoto wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakipata, na hasa sisi watu wa Mungu, pasipokuwa na mazungumzo na Mungu. Kitu chochote tunachokitaka ni lazima kwanza tuwe na mazungumzo na Mungu. Mungu anavyo vitu vingi vya kutupa watu wake, na sisi tunavyo vitu vingi vya kumweleza Mungu. Sasa je, utamwelezaje Mungu usipokuwa ni mtu mwenye kuomba? Utamwelezaje Mungu usipokaa mbele zake? Utamwelezaje Mungu? Utapataje vile vitu ambavyo unavihitaji kwa Mungu usipokubali kukaa kwenye miguu ya Mungu na kumtafuta Mungu? Kwa ili tuweze kupata vile ambavyo tunavihitaji kutoka kwa Mungu, ni lazima tukae katika maombi pamoja na kusemezana na Baba.
Tusemezane mbele zake ni kwa sababu Mungu ameona kwamba maombi sio kitu cha kupuuza. Hakuna kitu chochote mwamini uliyemwamini Kristo unaweza kufanikiwa pasipo maombi. Hauwezi kufanikiwa pasipo kuomba. Hauwezi kupata majibu ya kile unachokihitaji pasipo kuomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sisi tunapata neema au vitu kwa njia ya maombi. Wenzetu walioko nje wanaenda kwa waganga ndipo wanapopata majibu yao. Lakini sisi tuliomwamini Kristo, mahitaji yetu na majibu ya yale tunayohitaji ni lazima tushuke mbele za Bwana. Barikiwe. Ni lazima tusemezane na Baba yetu, tumwambie Mungu nahitaji hiki na hiki na hiki na kile. Mungu ndipo anapoachilia vile vitu ambavyo tunavihitaji mbele za Mungu, ndipo tunapopata majibu ya vile tunavyovihitaji. Kitu chochote haijalishi ni kitu cha aina gani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama ambavyo wenzetu wanaenda kwa mizimu, wanaenda kwa waganga, wanaweza kupeleka mahitaji yao, lakini sisi huko tumetoka, Mungu alikotutoa, hatuko huko, tuko kwa Bwana. Basi kinachotupasa tukae nyumbani kwa Bwana, tumuombe Mungu usiku na mchana, ili tupate majibu ya mahitaji yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini kanisa la sasa tumekuwa ni watu tulioacha kuomba. Imefika hatua tunawatamani wa nje wanapofanikiwa katika ubaya wao, wanapofanikiwa katika mambo yao ambao hayana Mungu ndani yao. Ni kwa nini? Kwa sababu sisi tumeliacha lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuitia, ya kwamba tunahitaji tusemezane na Baba yetu ili atupe njia vile tunavyovihitaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hivi unaweza kuona ni vitu vya kawaida. Mtu uliyeokoka anakuja mpagani kukushauri, hivi unaumwa, kwa nini tusikupeleke uende kwa mganga wa kienyeji? Lakini kama wewe ungekaa magotini pa Bwana, ni lazima ungemuona Mungu uliye naye na kuona huyu mtu ni mtu wa kawaida ambaye hawezi kukupa ushauri wa kipumbavu wa namna hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa, watu wa Mungu, tunahitaji kukaa katika maombi, na hata kwa kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho kimejaa mambo mengi. Bila maombi hatuwezi kushinda. Bila maombi hatuwezi kupambana kwa nguvu zetu. Kwenye biashara watu wanazindika mazindiko, kwenye magari watu Na ili Mungu, na ili uzione baraka za Mungu juu ya maisha yako. Kwa tunaona kwamba watu walioko nje wamesema wanaenda kwa miungu na mizimu, na baraka zao wanaziona huko, lakini pia ni baraka zenye majuto zisizowasaidia, ni baraka zenye maumivu. Lakini sisi ambao tunaye Mungu, tu baraka zetu zipo kwa Mungu. Kinachotakiwa ni lazima tukae magotini pa Bwana ili Mungu aweze kuachilia baraka zake juu ya maisha yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa Mungu anaachilia fursa za vitu vingi kwa watu wanaomuomba, kwa watu wanaomlilia usiku na mchana, kwa watu wanaomtafuta Mungu. Mungu anaachilia fursa za vitu vingi kuajilia katikati ya maisha yao. Mtu yoyote mwombaji hawezi kufanana na mtu asiyeomba. Mtu yoyote mwombaji hawezi kufanana na mtu asiyeomba. Mtu asiyeomba kuna vitu vingi anavyovikosa, lakini mtu anayeomba kuna vitu vingi vya Mungu ambavyo Mungu anamzidishia kila itwapo leo. Kwa kanisa la Bwana, ili tuweze kupata vile tunavyovihitaji, ni lazima tukae magotini pa Mungu, ni lazima tuombe, turudi katika kuomba mbele za Bwana. Imefika hatua tunatamani watu walioko nje ambao wamejichanganya na miungu mingine, ni kwa sababu sisi tumeacha kuomba. Lakini jioni ya leo Mungu anataka turudi katika maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Rudi kwenye nguzo ya maombi ili mpate fursa nyingi kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia maombi humfanya mtu kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Maombi humfanya mtu kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Nimesema kwamba maombi, kama nilivyosema mara kwanza, maombi ni mazungumzo pande zote mbili. Kwa mtu yeyote anayeomba lazima kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Mungu humshirikisha vitu vingi vilivyomo ndani yake kumpa yule mtu anayeomba. Lazima Mungu kwanza aachilie vitu vingi ndani yake, kwa sababu huyo mtu ni mtu anayeomba. Ikiwezekana kuta Mungu anaweza akakufunulia jambo juu ya mtu fulani, kwamba yule mtu kuna jambo linaendelea liko 1 2 3. Inawezekana anakuambia muombee. Kama sio kuombea, anaweza akamwambia nenda ukamwambie. Ni kwa nini unasikia wapi hiyo sauti? Ni pale unapokaa magotini pa Bwana kuomba. Kwa nakuta Mungu anaachilia vitu vilivyomo ndani yake kukufunulia wewe, kwa sababu unafanya kazi pamoja na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa, Mungu anatutegemea kufanya kazi yake kupitia sisi ili kazi yake isimame. Mungu anatutegemea sisi kama kanisa ili Mungu aweze kujifunua hata kwa watu wengine walioko nje. Mungu anatutegemea sisi. Sasa sisi tukifika hatua ya kuanza kuomba vile vitu vya Mungu ambavyo Mungu anatamani kuviachilia ndani yetu, Mungu anashinda kuachilia ndani yetu na haviwezi kujifunua huko nje kwa watu wengine ili waweze kumuona Mungu. Kwa tunahitaji kanisa na watu wa Mungu kukaa katika maombi ili Mungu aweze kuachilia vitu vyake vingi katikati ya maisha yetu na kazi yake iweze kusimama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini jambo la tatu, maombi ni mahusiano yanayosikizishwa pande zote mbili. Kama ambavyo nimesema pale mwanzoni kwamba Mungu anaongea na mtu pia anaongea. Kwa mkisha ongea unakuta tayari kinakuwa ni kitu hiki kimoja kinachotendeka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa tunahitaji watu wa Mungu kukaa katika maombi. Naomba tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 9. Zaburi sura ya 6 mstari wa 9. Aliyepata anaweza akasoma. Zaburi sura ya 6 mstari wa 9.
Bwana ameisikia dua yangu, Bwana atayatakabari maombi yangu.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema kwamba Bwana amesikia dua yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa maombi ni mazungumzo pande zote mbili. Kwa Mungu usikiliza maombi ya mtu na kuyatakabali na kuyatenda yale ambayo anaomba mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini naomba tuangalie kipengele kingine kinasema, kwa nini Mungu anataka tuombe? Ni kwa sababu jambo la kwanza ni kwa sababu maombi ni uwezo na nguvu. Maombi ni uwezo na pia hutupa nguvu. Maombi ni uwezo yenye uwezo wa kumpa mtu nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tuombe, na mtu yoyote asiyeomba ni mtu ambaye anakuwa mtupu, asiyekuwa na nguvu yoyote ndani. Lakini mtu yoyote anayesimama na kuomba mbele za Mungu, hata maisha yake ya rohoni yanakuwa na nguvu. Na ndio maana ikifika hatua hata shetani anaogopa watu wanaoomba, hawaogopi watu wasioomba, kwa sababu mtu anayeomba ana nguvu ya Mungu ndani,
Mtu yote anayeomba ana nguvu ambayo unafika hatua hata mapepo hayawezi kumsogelea, hata shetani mwenyewe anamwogopa kwa sababu ana nguvu ya Mungu ndani. Mungu anamvika uwezo yule mtu anayeomba. Mungu anamvika nguvu yule mtu ambaye ni mwombaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana Mungu anataka tufanye nini? Tuombe. Ndio maana anasema njoni tusemezane, kwa sababu katika kusemezana na Mungu hauwezi kubaki kama vile vile ulivyo. Ni lazima kuna vitu Mungu anaachilia ndani. Mojawapo anaachilia nguvu ya kuweza kusimama, kustahimili na vile kila kitu tutakachokutana nacho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa maombi yanatufanya tupate nguvu. Mtu yote anasema anayeomba ana nguvu ya rohoni. Mtu yote anayeomba ana nguvu ya ule utu wa ndani. Unakuwa na nguvu, unakuwa na uhai. Lakini mtu asiyeomba, ule utu wa ndani unasinyaa na kufa, kwa sababu hana uwezo wa kuomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa, ili tuweze pia kuwa na nguvu za rohoni, ni lazima tuwe ni watu waombaji. Wewe mwenyewe binafsi jenga shauku ya kuomba ili Mungu akupe nguvu za rohoni. Jenga shauku ya kumtafuta Mungu ili Mungu akupe nguvu ya rohoni. Kuna wakati mwingine hata mwenyewe ni shahidi uliyepo mahali hapa, ukiomba unaona kuna una utofauti na wakati usipoomba. Mtu unapoomba unakuta kabisa unajiona ule utu wa ndani uko tofauti kabisa na wakati usiomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa sababu nimeona ni maisha ambayo nimeishi. Nisipoomba kuna utupu ambao unakuwepo ndani. Kuna kitu ambacho najiona kabisa kimepungua ndani, lakini nikiomba najiona nina nguvu ya rohoni, niko tayari kupambana na chochote ambacho adui atakileta kwangu, na nitasimama na kuonyesha ushindi ndani yangu kwa sababu nina nguvu ya rohoni. Lakini usipoomba unajiona kila kitakachokuja utatetereka nacho kwa sababu huna nguvu ya rohoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa maombi yanatupa nguvu ya rohoni. Maombi yanatutia nguvu. Maombi yanatuimarisha. Maombi yanatufanya tuwe imara. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa mtu yoyote mwombaji ni mtu imara asiyetikisika, ni mtu imara asiyeyumbishwa, ni mtu imara ambaye haogopi kupambana na kitu chochote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa watu wa Mungu tunahitaji kukaa katika maombi. Mungu ndio maana anataka, ni dai la Mungu. Ndio maana anasema njoni tusemezane. Mungu anataka aachilie pia nguvu zake ndani yetu. Anaachilieje? Tusipoomba Mungu hawezi kuachilia nguvu ndani yetu. Lakini tukiwa ni watu tunaomba, Mungu ana uwezo akaachilia nguvu zake ndani yetu. Tutatembea kama simba mwenye ujasiri mbele za shetani. Tutatembea kama simba mwenye ujasiri mbele ya kitu chochote ambacho adui amekiandaa mbele yetu, na hatutaogopa. Tuko tayari kupambana, hatutaogopa, tuko tayari kuona mpaka ushindi uonekane. Lakini mtu asiyeomba ni mtu mwenye ushindi, ile ndani ya moyo wake anakuwa na hali ya kusinyaa, anakuwa tayari na ile hali ya hofu, unakuta imeingia ndani. Na ndio maana inafika hatua mtu hata asiyeomba, hata kama atasikia ni mtu amedondoka juu ya nyumba yake, ana hofu inajaa. Hivi nini kinaonekana? Hivi nini kitaendelea? Kwa sababu nini? Aombi. Lakini mtu mwenye Mungu, mtu ambaye anaomba, hata akisikia kitu chochote, yeye hana hofu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu anazo zile nguvu za rohoni ambazo anajua hiki hakinitishi na kitu chochote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtu yote asiyeomba ni mtu anayetawaliwa na hofu. Ndio maana kuna siku moja baba akawa anamfundisha hapa, anasema mtu asiyeomba hata kimvuli chake anakiogopa. Ni kweli, ni kwa sababu ile hofu ya shetani inatawala ndani ya moyo wake. Ile hofu inatawala ndani ya moyo, na ikisha tawala anakuwa ni mtu mwenye mashaka katika maisha yake. Popote anapoishi anaishi maisha ya mashaka. Lakini mtu anayeomba ni mtu mwenye ujasiri, hatangetishwa na kitu chochote, wala haogopi. Hatangetishwa na maneno, wala haogopi. Anasimama pamoja na Mungu kwa sababu Mungu amemvika ile nguvu ya rohoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kanisa, tumefika hatua ya kwanza kuteteleka. Kuna wakati mwingine tunateteleka na vitu vidogo. Mtu amepita tu kwenye jaribu dogo tu, inafika hatua unakuta anamwacha Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu hajakaa katika maombi. Lakini mtu aliyekaa katika maombi, hata lingekuja jaribu kubwa kiasi gani, hawezi kumwacha Mungu. Lazima atasimama pamoja na Mungu kwa sababu Mungu anampa zile nguvu za rohoni. Kila anapoomba unakuta Mungu anamuhuisha. Kila anapoomba unakuta Mungu anampa vitu vipya. Kila anapoomba unakuta anapata nguvu za kuendelea. Kila anapoomba unakuta anasimama, anapata nguvu ya kusimama na kuona mpaka ushindi uonekane juu ya maisha yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukimsimamisha mtu asiyeomba na mtu anayeomba wakapita kwenye jaribu moja, ushindi ni tofauti. Mtu anayeomba atajitia moyo, atasema ili jaribu lina mlango wa kutokea, lazima nitasimama tu na litapita. Lakini mtu asiyeomba inafika tu ataona lile jaribu ni la kumuua, naona bora nikimbie. Lakini kanisa na watu wa Mungu tuliopo mahali hapa True Gospel, naomba Bwana atupe moyo wa kuomba ili tuweze kusimama na kushinda juu ya kila jambo utakalolipitia.
Ni kanisa, iwe ni kundi, iwe ni familia, simama katika maombi juu ya yale unayoyapitia ili ushindi mpaka uonekane. Lakini huwezi kusimama usipokuwa mtu mwenye maombi, utatetereka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunahitaji Mungu atusaidie. Jina la Bwana liinuliwe. Tunahitaji kusimama ili tunahitaji kukaa katika maombi ili Mungu aweze kuonekana katikati ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu anataka tuombe? Ni kwa sababu mahitaji mengi na madai yetu yanapatikana kwa njia ya maombi. Ni kwa sababu mahitaji mengi na madai yetu yanapatikana kwa maombi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi tuliokoka hakuna kitu tunachokipata kiurahisi urahisi bila maombi. Ni lazima tuombe ndipo tutapata yale tunayohitaji. Kwa pia ili tuweze kupata mahitaji yetu katikati ya maisha yetu, ni lazima tuombe. Kile unachokihitaji juu ya familia yako ili kiweze kutokea, ni lazima uombe. Ili watoto wako wapate badiliko juu ya maisha yao, ni lazima uombe. Ili uweze kuona ndoa yako iko salama, ni lazima uombe. Ili uone biashara yako inaendelea, ni lazima uombe. Kila kitu ni lazima tuombe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kile unachokitamani kiwe, ni lazima uombe. Hauwezi kukipata pasipo kuomba, kwa sababu mtu uliyeokoka, kwanza upinzani ni mkubwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu shetani anazuia baraka zako ili usiweze kufanikiwa na ukaona uzuri wa Mungu. Lakini lazima unapoomba unakuta vile ambavyo unavihitaji shetani hawezi kuzuia, ni lazima vitakujilia tu. Kama ambavyo nimesema, tunapata sisi mahitaji yetu kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ni lazima uombe ili uweze kupata mahitaji yako. Ni lazima uombe ili pia uweze kupata pia kile unachokihitaji kwa Mungu. Ni lazima uombe, uweze kukipata kiurahisi urahisi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimesema kwamba vizuizi ni vingi. Adui afurahia anapokuona wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lazima na yeye alete upinzani wa kutaka kukatisha tamaa ili usione na kufurahia uzuri wa Bwana. Lakini ili Mungu aweze kuachilia vile vitu ambavyo Mungu anavyo, anasema Mungu ana kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Ili uweze kuyapata ni lazima kwanza ukae katika maombi ili upate kile ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwenye biashara tunakofanya biashara huko, upinzani ni mkubwa. Huwezi kushinda ule upinzani wa adui usipokaa katika maombi. Ombea biashara yako, ombea kazi yako, ombea familia yako, na utaona kwamba Mungu anatekeleza kile ambacho unakihitaji kwa Mungu kwa sababu umeomba. Lakini usipoomba hakuna kinachofanikiwa. Unakuta kila kitu kinakwama. Kile unachojaribu kufanya kina upinzani, kile unachojaribu kufanya hakiendi, ni kwa sababu huombi. Lakini mtu wa Mungu uliyepo jioni ya leo, pokea neema ya kuomba mbele za Bwana, na Bwana akupe neema ya ushindi ya kupokea kile unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mungu anacho kila kitu tunachokihitaji. Tukikaa magotini pa Mungu hakuna kitakachozuiliwa, wala shetani hakuna atakachokizuia, kwa sababu mkono wa Bwana utakuwa pamoja na sisi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa la Bwana tunahitaji kukaa mbele za Mungu na kumwomba Mungu kila itwapo leo, na ndio maana Bwana anatuambia kwamba tuombe kila siku, tusichoke. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako uliyekaa naye, mwambie usichoke kumwomba Bwana, zipo baraka zako mbele za Bwana. Haleluya. Na ndio maana Mungu anasema kwamba anasema njooni, anasema tuombe, ni kwa sababu anajua kwamba kila kitu kipo kwake. Na ndio maana Mungu hajasema kwamba omba hiki na hiki na hiki. Mungu amesema tuombe lolote kwa jina lake tutapewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu hajaweka mpaka, hajaweka ukomo wa kile unachotaka kuomba, na ndio maana amesema tuombe lolote kwa jina lake na sisi tutafanya nini? Tutapewa. Iwe ni uzima upo kwa Mungu, ziwe ni baraka zipo kwa Mungu, uwe ni ushindi upo kwa Mungu, ni kuinuliwa kupo kwa Mungu, ni kustawi kupo kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa tunahitaji kuomba bila kukoma, kwa sababu kila kitu kipo kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11. Aliyepata anaweza akanisomea. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, Nanyi mtafunguliwa.
Amen.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi wenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini hapa amesema kwamba jinsi ambavyo sisi kama wanadamu tuna uwezo wa kuwapa vipawa vyema watoto wetu, je, Mungu aliye mbinguni si zaidi? Kama mimi mama natamani mtoto wangu anapoomba kitu nimpe kizuri ambacho pia hata yeye mwenyewe atakifurahia. Hiyo ni hali ya kawaida. Hasa Mungu anasema, je, mimi si zaidi? Ina maana Mungu ni zaidi ya mwanadamu, ambapo mwanadamu uwezo wako ni mdogo, lakini uwezo wa Mungu ni mkubwa. Anasema kwa vile ambavyo sisi tunavyotamani kuwapa watoto wetu vitu vilivyo vizuri, vitu vilivyo vyema, anasema Mungu yeye ni zaidi. Huwapa wale, kuwapa wale waombao, hawezi kuwapa wale wanaoomba. Mungu anasema ina maana ni zaidi, anaweza kufanya zaidi ya vile mwanadamu anavyoweza kufanya juu ya mtoto wake. Kwa Mungu ni zaidi kumpa mtu yule anayesimama kuomba kupewa vitu vilivyo vyema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana hapa anasema ombeni. Kwa Baba Mungu anataka tuombe. Kwa mtu wa Mungu, naomba usichoke katika kuomba. Mafanikio yako yako katika kuomba. Kuinuliwa kwako, unapotamani Mungu akuinue, kukutoa kwenye kiwango ulipo na kwenda kwenye kiwango kingine, ni lazima ukae katika maombi. Huwezi kupanda kwenye kiwango kile unachokitamani usipokaa katika maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unahitaji kukua kibiashara, ni lazima uombe na kaa katika uaminifu mbele za Mungu. Ni lazima Mungu atakuinua tu, ni lazima Mungu atakustawisha tu. Lakini usipokaa katika maombi, kama nilivyosema, upinzani ni mkubwa. Shetani anaandaa majeshi yake kukutaka kukuzuia tu ili usione na kufurahia uzuri wa Kristo. Lakini ukikaa katika maombi, ni lazima vile unavyohitaji kutoka kwa Mungu, ni lazima Mungu avitekeleze, ni lazima Mungu avifanye kwako, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika kuomba. Kama hivyo amesema ombeni bila kukoma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Ni Mungu mwenyewe amesema, na Mungu sio Mungu, kila anachosema ni lazima kitimizwe. Kila alichokisema Mungu ni lazima kitimizwe, ni lazima iwe. Mungu hajawahi sema uongo, na ni Mungu anasema mimi sio mwanadamu hata niseme nini uongo. Kwa kila anachokisema Mungu kwamba ndio, ni lazima iwe. Kama Mungu amesema nitawabariki, ni lazima utabarikiwa tu unapokaa magotini pa Mungu. Kama Mungu anasema atakuinua, atakuinua tu unapokaa magotini pa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa tunahitaji watu wa Mungu kukaa katika maombi ili tuweze kuziona baraka za Mungu katikati ya maisha yetu, ili pia tuweze kuiona neema ya Kristo katikati ya maisha yetu. Ni lazima tukae katika maombi. Maombi ni ya muhimu kwa kila mtu aliyeokoka. Maombi huwezi kusema ataniombea mtu fulani. Kuna wenzetu ambao unakuta tukipita huko barabarani, asome toka kanisani, umeniombea. Kipindi hiki ni cha kujililia mwenyewe. Hata Yesu mwenyewe alisema jilieni ninyi na watoto wenu, kwa sababu alijua kila mtu atapeleka shida zake mbele za Mungu yeye mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usisubiri mwingine akuombee. Beba mzigo wa kujiombea wewe mwenyewe juu ya vile ambavyo unahitaji Mungu akufanyie. Mtu mwingine kweli atakuombea, lakini hatakuwa na mzigo kama wa kwako ulivyoubeba. Hatukatai kuombeana. Hata Biblia imesema tuombeane. Si ni neno limesema tuombeane. Lakini jinsi nitakavyokuombea mimi juu ya mzigo wako ulionao ni tofauti na mtu mwenyewe utakavyouombea mzigo wako ulionao. Utalia kwa machozi, utalia kwa uchungu, utaomba kwa vile ambavyo unavyotamani iwe, tofauti na mtu mwingine anapokuombea. Kwa kanisa tunahitaji kuomba. Wewe mwenyewe binafsi jiombee, omba mbele za Mungu ili Mungu akutimizie na kufanya vile ambavyo unahitaji kufanya. Kizazi tulichonacho sasa, wanataka maisha mepesi ya kuombewa. Ndio maana mtu anakuambia lete udongo utabarikiwa, anakimbizana na udongo akabarikiwe. Ndugu yangu, baraka zako zipo magotini pa Bwana na Mungu atakubariki tu. Ukikaa magotini pa Bwana atakubariki. Kizazi tulichonacho ni kizazi ambacho kinahitaji kubeba katika kila kitu. Ila wewe ukimwambia omba, hawezi kuomba. Ili ukisema bariki utapokea, anataka apokee, lakini kuomba hataki kuomba. Kama Bwana ambao anasema kwamba tuombe, omba lolote basi nenda kaombe ili Mungu Usisubiri kuombewa na mtu mwingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tusiwe ni watu wenye kubebwa. Kizazi hiki ni kizazi cha kubebwa. Ukimwambia maombi ya kuomba pamoja, yeye anakimbia. Ili ukisema ni maombi ya kuombewa ili ubarikiwe, anakuja kukinga vichwa. Hapana, ni wakati wa kwako mwenyewe binafsi. Omba, na ndio maana Mungu anasema njooni tusemezane. Ina maana kila mtu aseme hitaji lake, aseme shida yake, aseme kile anachokihitaji kutoka kwa Mungu ili Mungu amjibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili Mungu amjibu. Kwa watu wa Mungu tunahitaji kukaa katika maombi ili Mungu aweze kututendea juu ya vile tunavyohitaji kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 13 na wa 16. Zaburi 91, Zaburi 91 mstari wa 13 hadi wa 16. Aliyepata anaweza kanisomea.
Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Amen. Naomba urudie tena usome kwa sauti, inawezekana wengine hawajasikia.
Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka mahali pa juu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa ni mtu ambaye nimesema kwamba mtu yeyote anayeomba kwanza anakuwa na ujasiri, lakini pia anakuwa na nguvu ya rohoni, kwa ana uwezo wa kukanyaga kitu chochote. Asa utamkanyaga simba na mwana simba, hata nyoka pia utamseta chini ya miguu yako. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote, nimesema mwombaji anakuwa na nguvu na uwezo pia wa Mungu unakuwa ndani yake. Kwa haogopi na kitu chochote atakachokutana nacho, ana uwezo wa kukiseta na kukiamuru kwamba iwe. Hata kama kuna kitu ambacho kimezuiliwa katika ulimwengu wa roho, ana uwezo wa kukiamuru kwamba hiki hakitakuwa na itakuwa, na vile vile atakavyoomba ndivyo itakavyokuwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa watu wa Mungu na kanisa la Bwana, tukikaa katika maombi tuna uwezo wa kuamuru kitu chochote. Chochote utakachokitaka itakuwa, chochote utakachokitamani kifanyike, kitafanyika, kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga kila kitu ambacho shetani atakachokiinua juu yako. Una uwezo wa kukinyamazisha na kikanyamaza. Kile ambacho unatamani Mungu akipande, ni lazima kitapandwa, kwa sababu ndivyo unavyotamani ifanyike. Uombe hivyo hivyo unavyotaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana Mungu amesema kwamba ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa, kwa sababu hajaweka, nimesema Mungu hajaweka mipaka. Kile unachotamani kufanyika ndivyo kitakavyokuwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia jambo la tatu ni kwa sababu, kwa nini Mungu anataka tuombe? Ni kwa sababu Mungu hupenda kumshirikisha mwombaji mambo yake. Ni kwa sababu Mungu hupenda kumshirikisha mwombaji mambo yake ili ayafanikishe juu ya watu wake. Ni kwa sababu Mungu hupenda kumshirikisha mwombaji mambo yake ili ayafanikishe juu ya watu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu nimesema kwamba anapenda kumshirikisha mtu yeyote yule aliye mwombaji, umshirikisha mambo yake. Katika ulimwengu tulio nao, Mungu anatamani ni nani atakayeweza kumshirikisha mambo yake ili ayatimize. Tunaangalia kwamba alimshirikisha pia Musa alipokuwa mlimani akiomba, Mungu ndiko alikopata maelekezo ya Mungu kwamba nenda kawakomboe wana Israeli. Ni kwa nini? Kwa sababu alipokaa katika maombi ndipo Mungu alipoweza kufunua vile vitu ambavyo Mungu viko ndani yake, kumshirikisha ili uweze kutimia juu ya watu wake. Kwa hata Mungu pia ili aweze kutushirikisha juu ya vitu vyake, anamshirikisha mtu yule anayeomba. Mtu asiyeomba Mungu hawezi kumshirikisha vitu vyake, kwa sababu atapateje vile vitu ambavyo Mungu alivyo navyo asipokaa magotini pa Mungu? Maombi huleta kushirikishwa na Mungu juu ya vile ambavyo Mungu anaotaka vifanyike juu ya watu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama ambavyo Mungu amesema kwamba aliweza kusema na Musa alipokaa katika maombi, ndipo Mungu akaanza kumweleza Musa, kafanye 1 2 3. Kwa vitu vyovyote ambavyo Mungu alitamani vifanyike juu ya wana Israeli, alimwambia Musa alipokaa katika maombi. Kwa ndivyo ilivyo hata juu ya maisha yetu kama kanisa. Ili Mungu aweze kufunua vitu vyake, ni lazima pale tunapokaa katika maombi ndipo anapovifunua vile vitu ambavyo Mungu anavyo ndani yake au vile anavyotamani vifanyike juu ya watu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ili Mungu atushirikishe mambo yake, ni lazima tukae katika maombi. Ili Mungu aweze kushirikisha vitu alivyo navyo, ni lazima ukae kwenye maombi. Wewe mtu binafsi, jenga shauku kumtafuta Mungu ili Mungu akushirikishe mambo yake anayotamani yafanyike. Nimesema kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuhimiza, nenda kamwombee mgonjwa yuko hospitali. Yule Mungu anajua kile ni chombo chake, ni lazima kiponywe. Ili Mungu aweze kumponya yule mtu, atakwambia wewe uliyepo mahali hapa, nenda kamwombee mtu fulani. Tayari anakushirikisha vile ambavyo Mungu alivyo navyo juu ya mtu mwingine, ili yule mtu apokee uzima, na tayari anainuka anafanyika kwa chombo cha Bwana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umekaa katika maombi. Lakini kuna vitu vingi vya Mungu vinashindwa kufanyika, ni kwa sababu Mungu anatamani ni nani nimshirikishe, ni nani nimueleze, ni nani nimtume, ni nani akafanya vile ambavyo anatamani Mungu vifanyike. Anakosa mtu ni kwa sababu watu wengi tumeacha kukaa katika maombi. Lakini ni Mungu atushirikishe mambo yake. Tunahitaji kanisa tukae katika maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu anatamani kutushirikisha mambo mengi. Mungu anatamani kuachilia vitu vingi kwa watu wake, lakini anapotazama anakuta watu wake hawapo karibu na yeye. Anaona kwamba watu wake wamekaa mbali naye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa jioni ya leo Mungu ametuambia juu ya maombi kwamba tunahitaji tukae pamoja na Mungu ili Mungu aweze kutushirikisha mambo yake na aweze kutimia kwa ajili ya watu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la nne, maombi. Kwa nini Mungu anataka tuombe? Ni kwa sababu maombi hutupa nguvu na ulinzi ili tusiingie majaribuni. Maombi hutupa nguvu na ulinzi ili tusiingie majaribuni. Mtu yeyote anayeomba, ulinzi wa Mungu unakuwa ni mkubwa kwake, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Mungu hakai mbali naye. Mungu anakaa karibu naye, kwa sababu huyo mtu ni mtu anayekaa kila wakati kwenye uwepo wa Mungu. Mahali popote penye uwepo wa Mungu ndipo Mungu alipo. Unaposema kwamba uwepo wa Mungu upo mahali hapo, ina maana hapo palipo na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa mtu yeyote ambaye ni mwombaji, anakaa karibu na Mungu, yuko pamoja na Mungu, kwa unakuta ulinzi wa Mungu unakuwa ni mkubwa katikati ya maisha yake. Lakini mtu asiyeomba, ule ulinzi wa Mungu na ule uwepo wa Mungu katikati ya huyo mtu unakuwa mbali naye. Kwa unakuta ule ulinzi wa Mungu unakuwa haupo katikati yake, na ni rahisi kuingia katika majaribu kwa sababu ulinzi wa Mungu haupo ndani yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa mtu yote mwombaji ni mtu ambaye amesema mara kwanza anakuwa ni mtu shupavu au ni mtu mwenye mtu imara asiyetetereka na kitu chochote, kwa sababu kwanza ile ulinzi wa Mungu upo katikati yake. Kwa kanisa la Bwana tunahitaji kuwa katika maombi ili tuweze kushinda majaribu. Majaribu ni mengi katika ulimwengu huu. Majaribu ni mengi ambayo adui unainua kila itwapo leo katikati ya watu wa Mungu ili kuwarudisha nyuma na kuidhoofisha imani yao juu ya Mungu. Lakini sasa ili tuweze kushinda ni lazima tukae katika maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni lazima tukae katika maombi. Tukikaa katika maombi kuna ushindi wa kutuwezesha kushinda katikati yetu juu ya majaribu tutakayokutana nayo. Haijalishi jaribu lako liko kubwa kiasi gani, lakini ukiwa ni mtu mwombaji utakuwa mtu imara ambao uko tayari kukabiliana na hilo jaribu bila kutetereka, bila kurudi nyuma, bila kumwacha Kristo. Utasimama pamoja na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wengi mpaka sasa makanisani wanamwacha Mungu kiurahisi ni kwa sababu hawana nafasi ya kuomba mbele za Mungu, wala ile nguvu ya kuweza kuimarisha, kuweza kukabiliana na lile jaribu inakuwa haipo ndani. Lakini mtu yeyote anayeomba ana uwezo kukabiliana na kila atakachokutana nacho mbele yake mpaka kuona ushindi wa Kristo upo ndani yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unakuta ni mtu ambaye aliokoka anasema nimemwacha Mungu kwa sababu ya vitu vya kijinga. Hapo ukiangalia ni vitu vidogo. Kwa mtu wa Mungu uliyepo mahali hapo, kaa katika maombi ili upate nguvu ya kukuimarisha kushinda katika majaribu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jaribu huwezi kulishinda kwa akili, huwezi kulishinda kwa nguvu zako. Ni lazima ukae katika uwepo wa Mungu ili uweze kulishinda jaribu lolote utakalokutana nalo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni lazima ukae katika maombi. Maombi ndio yenye kuweza kukuimarisha. Kuna wakati mwingine unakuta mtu mwingine ikifika hatua akipita kwenye jaribu ndio ukimwambia kanisani anasema hey, yani kanisani. Yaani hata nikienda kanisani hata sielewi kitu chochote. Hivi kanisani nikienda yani kwa sababu nina jaribu zito. Yaani nimefika hatua hata kumwabudu Mungu nashindwa. Sasa utapata wapi msaada kama sio kwa Mungu? Sasa si bora ukimbilie kwa Mungu ndiko kwenye msaada wa kile unachokihitaji. Si bora uende mbele za Mungu ukaeleze mbele za Mungu ili Mungu aachilie majibu juu ya kile unachokihitaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwingine ndipo anapokimbia uwepo wa Mungu, badala kukaa mbali na uwepo wa Mungu, badala ya kuja kukaa kwenye uwepo wa Mungu ili aweze kupata ushindi juu ya kile anachokipitia. Mtu wa Mungu aliyepo mahali hapa, ambaye Mungu ameniruhusu neno hili jioni ya leo ya kwamba tunahitaji kuomba, basi sio wakati Huo ni wakati wako kukaa karibu na Mungu wakati wa jaribu, ili upate uweze kupata ushindi katikati ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna washirika unafika tu unakuta unamfuatilia, we mbona kanisani huonekani? Yaani nina jaribu zito sana. Ila huko mitaani anapita kila kona. Nina jaribu zito sana. Sasa hilo jaribu zito sana unataka nani akutue? Ndio utafika tu utakutana na watu wengine wenye washauri wabovu, watakupeleka hata mahali ambapo sio sahihi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unakuta kweli uko ndani ya jaribu zito, basi hilo jaribu zito liache limalizike kwa Kristo. Hilo jaribu lisikufanya iwe ni sababu ya kukufanya ukimbie uwepo wa Mungu. Hilo jaribu iwe ni sababu ya kukusogeza na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kizazi tulichonacho nimesema ni kizazi ambacho hakitaki kuomba, kinataka kuombewa. Tunafika hatua anapokosa mtu wa kumwombea, anakosa nguvu ya kusimama na kuingia nyumbani mwa Bwana. Hasa usiwe mtu uliyepo mahali hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usiwe mtu wa Mungu uliyepo mahali hapa. Uliyepo mahali hapa uwe ni sababu ya wewe kukaa machoni pa Bwana, kwenye uwepo wa Bwana kile chapo leo. Jaribu lisikufanya kuwa ni sehemu ya kukukimbiza kwenye uwepo wa Mungu. Jaribu iwe ni sehemu ya kukufanya ukae karibu na Mungu mpaka uone mlango wa kutokea juu ya hilo jaribu unalolipitia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwingine shangazi, yaani ni jaribu nimelipitia muda mrefu. Naona mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, inafika hatua anajikatia tamaa. Naomba usijikatie tamaa mtu wa Mungu. Hata kama itachelewa, Mungu anasema yeye hawai wala hachelewi. Majibu yake atajibu kwa wakati wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ana majibu kwa ajili ya hilo unalopitia. Mungu analiona, sio kwamba halioni. Analiona na anajua hili litapita. Huu ni wakati wake, ni lazima upimwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ninachoomba mtu wa Mungu, unapoona upo kwenye kipindi kigumu, ndicho kipindi cha kumtafuta Mungu isivyokuwa kawaida. Lakini pia Mungu unakuta kuna wakati ambao ni wakati wa furaha. Huo sio wakati wa kurelax, ni wakati ndio wa kutafuta Mungu, kwa sababu hujui shetani anakuwazia nini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia nikwambie kwamba maombi pia ni akiba. Mungu hutimiza pale hata wakati mwingine usipodhani, wakati mwingine hata usipofikiri, ndipo Mungu anapoachia majibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. We omba ukijua Mungu atafanya kwa wakati wake. Kuna mwingine sangana kata tamaa, anasema hey, nilimuomba jana, nilimuomba juzi, nilimuomba lini, mbona hanijibu? Nafika hatua nakaa kimya, ona bora niache kuomba. Hapana, upo wakati wa Mungu utapokea majibu tu. Wakati usiodhani wala kufikiri, Mungu ataachilia majibu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanadamu tuna kawaida ya mtazamo ya kutaka kwamba niombe hapo hapo nipokee majibu hapo hapo. Kuna wakati mwingine unatamani Mungu akujibu leo, kumbe Mungu anaona hili ni la kesho. Unatamani Mungu akupe jibu leo, kumbe hilo Mungu anaona hilo ni la mwakani. Nikimtimizia mwakani ndipo wakati sahihi ambapo huyo hata niacha, atasimama pamoja na mimi. Kuna wakati mwingine ukiwaishwa kupewa majibu ya kile unachokitaka, ni rahisi kumwacha Mungu. Niwekee tu mfano. Mwingine unahitaji baraka, Mungu akubariki. Ni kweli baraka tunazihitaji na tunaomba usiku na mchana, Mungu naomba unibariki. Hakuna anayetamani asibarikiwe. Hata angekuwa ni Eziriela, ukimuinua mwanangu hapa naye atatamani Mungu ambariki, kwa sababu ni kiu na shauku ya kila mtu anatamani abarikiwe. Lakini kuna wakati mwingine anajua huyo mtu nikimbariki ataniacha kwa wakati huu. Kwa hiyo naomba Mungu nibariki, Mungu akujibu. Nafika tu nasema sasa naacha, hata kumwabudu Mungu naacha. Lakini kumbe unapata ndipo baraka yako ya ni kesho yako tu, ndipo Mungu alipoandaa sasa hapa huu wakati ndio wakati unaomfaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa mtu wa Mungu naomba usijikatie tamaa. Kama machoni pa Bwana kwenye uwepo wa Mungu ipo baraka yako, kama ipo Mungu ameiandaa ipo tu, hakuna atakayeweza kuzuia. Kama baraka yako Mungu ameiandaa itakujilia tu. Kwa ni wakati ambao tunahitaji kukaa mbele za Mungu kuomba usiku na mchana bila kukata tamaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na bila kumwacha Mungu kwa kitu chochote utakachopitia ambacho ni kigumu, kisikufanye kuwa ni sababu ya kufanya uache kumwomba Mungu, basi iwe ni sababu ya kufanya kumlilia Mungu usiku na mchana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba tusome kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 41. Mathayo 26 mstari wa 41.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kama ambavyo nimesema kwamba kwa nini Mungu anasema tuombe, ni kwa sababu maombi hutupa nguvu na ulinzi. Jina Na Bwana Yesu barikiwe. Maombi hutupa nguvu na ulinzi ili tusiingie majaribuni. Na ndio maana hapa anasema kwamba ombeni msije mkaingia nini majaribuni. Kwa maombi kumbe hutupa nguvu ya kutufanya kwamba tusiingie katika majaribu. Kwa mtu yote usiyeomba, kuingia katika majaribu ni rahisi. Shetani kukutega ni rahisi. Shetani kukuangamiza ni rahisi. Shetani kukurudisha nyuma ni rahisi. Lakini ukiwa ni mtu mwombaji, hautaingia majaribuni kiurahisi, kwa sababu ipo nguvu yenye uwezo wa kukusaidia ili usiingie majaribuni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kanisa tunahitaji kumwomba Mungu. Kuna vitu vingine tunaingia katika majaribu ni kwa sababu hatujamwomba Mungu. Ni bora liwe ni jaribu ambalo Mungu ameliruhusu mwenyewe, lakini kuna mengine ni adui ameyatengeneza na tumeingia katika hayo ambayo adui ameyatengeneza ni kwa sababu hatujakaa katika maombi. Lakini tukikaa katika maombi, ipo neema na uwezo wa kutuwezesha kushinda juu ya lile ambalo jaribu ambalo adui ameliandaa kwa ajili yetu. Kwa mtu wa Mungu uliyepo mahali hapa, kaa katika maombi, upo ushindi juu ya yale unayoyapitia. Kaa katika maombi, ipo neema ya kufanikiwa. Kaa katika maombi, ipo nguvu ya kuweza kukuinua mahali ulipo na kupandisha katika viwango vingine. Ipo neema ya kukutoa katika viwango vya chini na kupandisha katika viwango vya juu. Cha msingi tu, acha hali ya kukata tamaa. Wengi imefika tu wameacha kuomba ni kwa sababu ya kujikatia tamaa, juu ya kuona hawaoni matokeo juu ya yale wanayoomba. Lakini tambua kwamba yale maombi unayoomba ni akiba, ni mbegu inayoota itakayozaa matunda kwa wakati usiodhani. Kwa sio wakati wa kutetereka, sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati wa kuyumba yumba, sio wakati wa kujikatia tamaa. Simama, muombe Mungu. Mungu wako anayo majibu. Alivyosema ya kwamba tuombe lolote, sio kwamba ni muongo. Mungu ana kila kitu anachokihitaji, ila majibu yake ni kwa wakati wake. Mungu atakupa kwa wakati unaohitaji. Mungu atakusaidia, atakufanikisha. Sio wakati wa kukata tamaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha kukata tamaa. Kuna wakati mwingine uko hapa umeacha kuomba eti kwa sababu hujaona majibu juu ya yale uliyoomba. Nikutie moyo jioni ya leo, majibu yako yapo. Mungu wako sio kiziwi, amesikia juu ya maombi yako, anayo majibu kwa ajili yako, atakujibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati mwingine umeomba kwa ajili ya watoto wako, Mungu badilisha watoto. Unapozidi kuomba unaona ndivyo wanavyozidi kuharibika, lakini nakwambia jioni ya leo maombi yako hayo ni mbegu inaota. Upo wakati yanaota, yatazaa matunda na utafurahia matunda yale unayoomba. Wakati mwingine mume wako ndio ameharibika zaidi ya vile unavyoomba, lakini nikutie moyo jioni ya leo, Mungu wako sio Mungu kama alivyosema, omba lolote kwa jina lake na wewe utapewa. Majibu yapo kwa ajili yako. Upo wakati wa Mungu, mume wako atabadilika tu na atafanyika kuwa chombo cha Bwana ambacho kila mtu anasema akisema, hakika tumemwona Mungu wa mwanamke huyu, hakika tumemwona Mungu wa mwanaume huyu aliyebadilisha familia yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha kukata tamaa, acha kukata tamaa. Mungu wako anayo majibu kwa ajili yako. Acha kukata tamaa. Mungu wako yupo kutenda. Wakati huu ni wakati wa Mungu kufanya kwa ajili yako. Unapofika hatua ya kukata tamaa, ndipo penye majibu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unapofika hatua ya kuzimia moyo, kumbe ndipo unapopishana na majibu yako. Inua moyo wako jioni ya leo, naendelea kumwomba Mungu. Mungu anayo majibu yako. Sio wakati wako kujizimisha na kuona sasa ni wakati wa kulala na kutokuomba. Ni wakati wako wa kuamka. Omba, Mungu anayo majibu kwa ajili yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haijalishi unapoona ndio mtu anapozidi kuharibika kila kitu. Niwekee tu mfano wa jipu. Jipu unapoanza kuiva, maumivu yake yanakuwa sio makali. Lakini subiri yaive. Likishaiva hata kulala huwezi kulala. Hata maumivu ya kukamuliwa ni makali kuliko ya maumivu ya jipu. Ni kwani kwa sababu ndio mwisho wa jipu. Lakini ndivyo ilivyo hata unapoona kwamba amekuwa ni magumu zaidi ya jana, leo majibu yapo, usikate tamaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Majibu yapo, wala uhitaji kufa moyo. Mungu anayo majibu kwa ajili yako. Mungu anayo majibu jioni ya leo kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya shughuli za mikono yako. Mungu atakuinua tu. Kuna wakati mwingine umelia usiku na mchana kwamba Mungu unahitaji kubarikiwa, lakini unaona ndivyo mtaji unavyoshuka. Uhitaji kufa moyo, ndipo Mungu anao majibu kwa ajili yako. Simama tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Simama, Mungu wako yupo. Simama, Mungu anao majibu kwa ajili yako. Simama, Mungu yao wakati ni wakati wako wenye majibu. Naomba usife moyo, mtu wa Mungu, nikutie moyo. Usife moyo, Mungu wako hajaisema uongo. Jitie moyo, Mungu wako sio muongo. Kama ambavyo una uwezo wa kuwapa watu wengine vipawa vyema watoto wao, Mungu wako yeye ni zaidi. Ana uwezo wa kukupa vitu vilivyo vizuri, ana uwezo wa kukupa vitu vilivyo vyema, ana uwezo wa kukupa vile vitu ambavyo una uwezo wa kuvifurahia, na fika hatua utafurahia Uliyopitia, utasahau yote ambayo shetani alikutesa. Wakati mwingine inawezekana ni ugonjwa, umeomba usiku na mchana kwamba Mungu unahitaji uponyaji, lakini huoni uzima ukitokea juu yako. Nikwambie jioni ya leo, upo uzima ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, atakuponya tu na utafurahia uzima wa Bwana. Naomba tusimame, watu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu ambaye yupo. Kila alichosema hajasema uongo. Mungu wetu kila alichokisema ni zaidi, lazima kitimie. Jioni ya leo inawezekana uko hapa, kuna vitu ambavyo uliomba mbele za Mungu lakini unaona vinachelewa, umefika hatua ya kukata tamaa. Naomba nenda mbele za Mungu jioni ya leo, mwambie Mungu, naomba unihitaji sasa jioni ya leo, nipe moyo wa kusimama tena kwa upya, nipe nafasi mpya tena ya kusimama, kama ambavyo tunaona kwamba Samsoni alipokuwa amefika hatua ameteswa, ametobolewa macho, akasema Bwana nipe nguvu mara hii tena ya kusimama. Baada ya kusimama tuna kwamba aliweza kuua maelfu ya watu wengi kuliko mwanzo. Ni kwa nini? Kwa sababu alitambua kwamba Mungu niliye naye ana nguvu tena mpya za kunimaliza tena. Uko mahali hapa, kama upo ulikata tamaa, basi ni wakati wako kumwambia Mungu, nipe nguvu ya kusimama tena katika kuomba. Inawezekana ulikuwa unaomba masaa matatu, lakini sasa umeweza kuomba hata nusu saa kwako imekuwa ni mzigo. Lakini nenda mbele za Bwana jioni ya leo, mwambie Mungu, nipe neema mpya tena ya kusimama katika nafasi yangu tena mara hii tu. Mungu wako yupo, atakusikia, atakupa neema mpya, atakupa kibali kipya, atakupa nafasi mpya. Cha msingi tu mimina moyo wako mbele za Mungu jioni ya leo. Mtu wa Mungu uliyepo mahali hapa, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie. Inawezekana ulikuwa na uwezo wa kufunga masaa mengi, ulikuwa na uwezo wa kuomba masaa mengi, lakini imefika hatua moyo wako umekuwa ni mzito. Ni kwa sababu moyo wako ulifika hatua ya kuona kama Mungu hakujibu juu ya unayoomba. Lakini nikwambie jioni ya leo, Mungu yupo tayari kukutendea. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nirejeshe nguvu mpya tena ya kuomba. Mwambie Mungu, nirejeshe nguvu mpya ya kuomba. Mwambie Mungu, nirejeshe nguvu mpya ya kuomba. Mwambie Mungu, nirejeshe nguvu mpya tena ya kuomba. Mwambie Mungu, nirejeshe nguvu mpya tena ya kuomba. Sitaji kutekwa na kukaa katika mazingira ambayo adui ameniweka na kutokuomba. Lakini jioni ya leo nenda mbele za Mungu. Mungu yupo kurejesha nguvu mpya. Mungu yupo kurejesha ile hali na shauku ya maombi. Ulikuwa ni mtu mwenye hamu ya kuomba, lakini ile hamu ya kuomba imepotea. Jioni ya leo mwambie Mungu, nirejeshe ile hamu ya kuomba. Mwambie Mungu, nirejeshe ile kiu ya kuomba. Nahitaji kuomba kwa sababu majibu yako yapo katika maombi. Msaada wako upo katika maombi. Ushindi wako upo katika maombi. Kanisa, tukiacha kuomba, kila kitu kitakwama, kila kitu, hakuna kitakachoenda, hakuna kitakachofanikiwa. Lakini tukiingia katika hali ya kuomba, kila kitu kinakuwa chepesi. Hata kilichokuwa kigumu kinakuwa ni chepesi, kilichokuwa kizito kinakuwa chepesi. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, lia mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie, nijengee ile kiu na shauku ya kuomba iliyopotea. Naomba Bwana ifufue kwa upya. Iliyopotea mwambie Mungu, fufua ndani yangu. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Na Mungu ni mwaminifu, atarejesha. Na ile kiu ambayo ulikuwa nayo kila itwapo leo, ulikuwa ni mtu ambaye huwezi siku kupita bila kuomba mbele za Mungu, lakini zimefika hatua hata wiki linapita huelezi lolote mbele za Mungu. Unafika hatua hata mwezi unapita huwezi kuomba mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie sasa, ninarudi jioni leo, unirejeshe ile kiu na shauku ya kuomba. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, Mungu mwenye uweza,
Urejeshe maombi tena kwa upya kwenye maisha yetu Mungu, urejeshe wa maombi tena kwa upya juu ya kila mmoja Mungu, rejesha sasa jioni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana wa majeshi, asante Simba wa kabila la Yuda, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunakushukuru Mungu,